Kusonga mbele ni kwamba viongozi wa mataifa 20 yenye uchumi mkubwa zaidi duniani wameunga mkono mkataba wa kimataifa wa ushuru wa lazima wa asilimia 15 kwa makampuni ya kimataifa. Mkataba huo wa shirika la uchumi na maendeleo la kimataifa unayataka kampuni za kimataifa kama Facebook na Google zinazofanya biashara kwenye mataifa tofauti kulipa ushuru wa lazima wa asilimia 15 kwenye nchi ambazo kampuni hizo zinafanya biashara.
Viongozi wa mataifa 20 yenye uchumi mkubwa zaidi duniani G20 hii leo wameunga mkono mkataba huo wa ushuru wa lazima kwenye mkutano wa mataifa hayo unayoendelea jijini Roma, Italia. Mkataba huo unazozitaka kampuni za kimataifa kulipa ushuru wa lazima wa asilimia 15 kwenye mataifa ambayo kampuni hizo zinafanya biashara uliafikiwa na zaidi ya nchi 130 chini ya muungano wa kimataifa wa ushirikiano wa uchumi na maendeleo OECD. Sheria za mkataba huo zinatarajiwa kutekelezwa kuanzia mwaka 2023 na kuzifanya kampuni za kimataifa kama Huawei, Samsung, Google na VW miongoni mwa kampuni zingine kutohepa kulipa ushuru. Kampuni za kimataifa zimeshutumiwa kuhepa kulipa kiwango cha ushuru kinachofaa kwa kuhamisha biashara zao kwenye mataifa ambayo sheria za ushuru ni za viwango vya chini. Ushuru huo wa lazima utatozwa kwa kampuni za kimataifa zinazorekodi mauzo ya zaidi ya dola milioni 868 kila mwaka. Aidha, mkataba huo unalenga kusuluhisha suala la ushindani wa serikali mbalimbali duniani ili kuzivutia kampuni za kimataifa kuwekeza nchini mwao. Taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo hajajiunga na mkataba huo wa OECD kuhusu ushuru wa lazima, huku mataifa mengine yakiwa ni Nigeria, Pakistani na Sri Lanka. Muungano wa OECD ulioongoza mazungumzo ya mkataba huo na kufikia maridhiano mapema mwezi huu umekadiria kwa ushuru wa lazima kwa asilimia 15 kwa kampuni hizo utazalisha dola bilioni 150 kwenye ushuru wa dunia. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.